Mpango wa unywaji wa maziwa shuleni ulianzishwa mwaka 2000 na Shirika la Chakula Duniani, yani FAO, kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao waliona umuhimu wa kuwa na siku maalum ya kuadhimisha unywaji wa maziwa shuleni. Wadau hao walikubaliana kuwa Jumatano ya mwisho wa mwezi Septemba iwe ndio siku ya unywaji wa maziwa shuleni duniani kote. Hii ni kutokana na kuwa duniani kote siku hiyo shule zote za msingi kuwa masomoni. Tangu mwaka 2002 nchi 30 duniani zilianza kuadhimisha siku hii na kufikia mwaka 2007 zaidi ya nchi 70 ikiwemo Tanzania zinaadhimisha siku hii. Maadhimisho haya kwa Tanzania yalianzishwa mwaka 2007 ambapo kwa mara ya kwanza yaliadhimishwa kitaifa katika kata ya Bomaku, wilaya ya Hai, mkoani Kilimanjaro, na mwaka 2019 yamepangwa kufanyika kitaifa katika uwanja wa Samora mkoani Iringa tarehe 25 mwezi wa 9 2019. Maadhimisho haya yatatanguliwa na mkutano wa wadau ambao utajadili namna bora ya kuendeleza unywaji wa maziwa shuleni kwa nchi nzima. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni glasi moja ya maziwa kwa kila siku kwa afya na elimu bora. Narudia, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni glasi moja ya maziwa kwa kila siku kwa afya na elimu bora. Kauli mbiu hii inalenga kutoa hamasa kwa Watanzania kunywa angalau glasi moja ya maziwa kila siku ili kuboresha afya na kupata elimu bora. Maadhimisho haya yataambatana na shughuli mbalimbali za kitaifa ambazo ni mkutano wa majadiliano kutafuta mikakati ya kuanzisha programu endelevu ya unywaji wa maziwa shuleni kwa nchi nzima. Na mbili, uhamasishaji wa unywaji wa maziwa kwa jamii. Tatu, maandamano ya wadau wa sekta ya maziwa. Nne, unywaji wa maziwa kwa watoto wa shule na wananchi kwa ujumla. Tano, mashindano ya unywaji wa maziwa na zawadi kutolewa kwa washindi. Sita, ziara ya wanafunzi kutembelea viwanda vya maziwa. Na saba, burudani na michezo mbalimbali. Wastani wa unywaji wa maziwa kwa Watanzania kwa hivi sasa ni lita 49 kwa mtu kwa mwaka. Wastani huu ni mdogo sana kulingana na kiasi cha lita wastani huu ni mdogo sana ukilinganisha na kiasi cha lita 200 kwa mtu kwa mwaka kinachopendekezwa na Shirika la Afya Duniani huu. Pia ni mdogo ikilinganishwa na nchi jirani kama nchi ya Kenya hapa ambapo mtu kwa mwaka anakunywa lita 100 kwa mwaka. Hali hii inatokana na sehemu kubwa ya Watanzania kutokuwa na utamaduni wa kunywa maziwa, na ndio maana tunaazimisha siku hii na kutaka kujenga kuanzia kwa watoto kule, ili kujenga huu utamaduni wa Watanzania wote kupenda kunywa maziwa kwa afya zao.